Program vile vile tulisema ya kwamba sio lazima uwe na degree, sio lazima uwe na diploma. Ukiwa na diploma ni sawa, ukiwa na degree ni sawa, ukiwa na certificate ni sawa, lakini our intervention is to give everybody a chance bila ya kubagua mtu kwa sababu hana elimu ya kutosha. We must give everybody a chance. That is what we mean by bottom up. Kuna watu wamekosa kwenda secondary school, sio kwa makosa yao. Kuna watu hawakupata nafasi ya kwenda college. It is not their fault. Kuna watu wamekosa kwenda college ya diploma. It is not their fault. But they are Kenyans, they are young people in our nation, and they deserve support like all the other Kenyans, young people that we are supporting. Wale ambao wamehitimu kama waalimu, in the last 3 years tumeajiri waalimu 100,000. This month alone, we have hired 24,000 teachers because they have certificates. But also, tunajua ya kwamba kuna watu hapa hawajasomea ualimu, si ni kweli? Haimaanishi ya kwamba kama hujasomea ualimu, serikali ya Kenya haiwezi kukushughulikia. And that is why we have said we are going to have different interventions so that we can reach as many young people as possible. We need to democratize opportunity so that one intervention serves one section, another intervention serves another section, another intervention serves another section, as we seek to democratize opportunity so that we can reach to as many young people in the Republic of Kenya as we can. Na ndio sababu hiyo mimi nafurahi kusimama mbele yenu na kuwazungumzia nyinyi kama vijana wa Kenya. Mimi nataka niwahakikishie nchi yetu ya Kenya, this country called Kenya, by God's grace, we are going to change this country. And the men and women that are going to change this country, you are part of them. Mtu asiwaambie ya kwamba hii Kenya itarudi nyuma. Mtu asiwauzie story ya Kenya that is a failed state. The failed state is in their heads, is in their failed heads. Kenya is going forward. And I want to tell you, the challenge we have had as a nation, shida tumekuwa nayo kama taifa, sio shida ya vijana, sio shida ya wananchi, sio shida ya pesa, ni shida ya uongozi. That is the challenge we've had. Leaders. Viongozi wengi hawana habari. I say this without fear of any contradiction. The challenge we have had is a challenge of leadership. Mtu tu anataka kupigiwa makofi morning evening, anaimbiwa na wamama morning evening, na hakuna kitu anafanya. He has no plan, he has no idea, he has no agenda, he has no program, he has no vision. Watu wanahangaika tu kuimbia huyu mtu left, right, center. Oh, bwana mkubwa, excellency, nani, nini. And let me tell you, we made a decision that we are going to change this country. And we are changing Kenya one step at a time. When I came into office, the economy was doing badly. Inflation was at 9.6%. Our dollar exchange rate was close to 165. Kenya was set by all that it was going to default in its international financial obligation. But we provided leadership. Today, there is a world of a difference in the economy of Kenya of 2026 and the economy of Kenya of 2022. Today, inflation has come down from 9.6% to 4.5. Our dollar reserves have grown from 7 billion to 12.3 billion, the highest in the history of Kenya.
Today, I have told you